Zaburi ya 107. Soma kwanza tu hapo moja.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao, akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kuenda mpaka mji wa kukaa. Na mshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana hushibisha nafsi yenye shauku, na nafsi yenye njaa huijaza mema.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hawa ni wale watu ambao walimlilia Mungu, waliokaa katika upendo wa Mungu, walizingirwa na Mungu.
Na Mungu.
Na Mungu. Lakini sasa tunataka tuingie shida ya wale watu waliozingirwa na Mungu, wakatembea na Mungu, alafu wakaenda wakamsahau Mungu. Haleluya.
Amen.
Unapoona saa hii watu wanateseka, ni hao wale wale. Ukifuata sana utasikia mimi nilikuwa mwanadini, mimi nilikuwa mtu wa kuimba, mimi nilikuwa karibu sijui na bishop, mimi nilikuwa hata nilikuwa ndio naosha sijui nini, nilikuwa nahudumia kanisa sana. Lakini ukirudi nyuma utakuta huyu mtu ako na shida hata kuliko mtu wa mataifa. Kwa sababu gani? Haleluya.
Amen.
Unajua shida yake? Kwa sababu kuna siku moja Mungu aliwaambia Waisraeli, mkienda mkishiba msinisahau. Haleluya.
Amen.
Watu walienda wakamjua Mungu, na walipomjua Mungu wakaenda wakamwacha Mungu, na wakarudi wakasimama wakasema wako na Mungu. Tukawa unanielewa hapo sasa? Mtu anaenda kwa mganga, akirudi kanisani anasema ako na Mungu, Mungu ametenda, lakini ametoka kwa mganga, kwa mganga.
Mganga.
Sasa watu wakaenda wakaasi Mungu, wakaenda wakakosana na Mungu, lakini bado wanajidai kwamba ni wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Na ndiposa unakuta sasa hii kanisa la Mungu mali limeenda likafika. Mara mimi huwa nazungumza sana mambo ya kanisa la Mungu vile mimi kuanza vile niliokoka na vile niliona kanisa la Mungu likifanya kazi. Achana na mambo ya dini. Dini safi ni ile iko na nguvu ya Mungu, kanisa lenye nguvu ya Mungu, uokovu ulio na nguvu ya Mungu, ya Mungu, lakini si wokovu feki wakaswa na hakuna kitu.
Amen.
Unanielewa? Hawa watu walikaa wakiwa wanamjua Mungu, wakawa wakimshukuru kama Mungu aliye hai, wakawa wanamwabudu kama Mungu aliye mkuu, wakamwabudu kama Mungu mtakatifu. Wao wakawa watakatifu, wakaelewa kwamba Mungu anahitaji watu walio watakatifu. Wanarudi nyuma, wanaangalia Mungu anahitaji wale watu wanaomuomba wamuombe kwa roho na kweli. Haleluya!
Amen.
Sasa hapo watu Mungu akasonga karibu na wao, wakatembea pamoja na Mungu, wakamwita Mungu na Mungu akashuka, wakaitwa na Mungu na wao wakasikia sauti ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Wakaitwa na Mungu na wakasikia nini?
Sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu, kwamba huyu ni Mungu anayeita. Samueli alipoitwa na Mungu alijua anaitwa na Eli, maanake alikuwa bado hajafanyiwa connection na Mungu. Mwisho wake akaambiwa, huo ni Mungu anayezungumza, huyo ni Mungu anayeita. Kwa hivyo akiita tena, sema mimi hapa. Akajua sauti ya Mungu.
Maana sauti ilipoita alifikiri ni Eli, ni kuhani Eli. Lakini mwisho wake akaambiwa hapana, si mimi, ni Mungu anayeita. Kwa hivyo akiita tena, mwambie mimi hapa, utawasiliana na Mungu aliye hai. Haleluya! Kwa hivyo kama utakuwa katika channel ya Mungu, lazima Mungu akiita uelewe. Hata kama utaenda kwa nabii ambaye hajui chochote, atakwambia huo ni Mungu. Hata atakwambia wewe bwana uko na karama, atakwambia wewe uko na kipawa. Huyo ni Mungu aliyezungumza. Haleluya! Hawa wakaelewa sauti ya Mungu, wakajua hata Mungu akishuka wanajua. Wakijua kama kuna upepo unapiga, wakajua huyo ni Mungu anapita. Wakajua kama ni mvua inanyesha iliyo na baraka, wanajua hiyo ni Mungu ambaye ako na baraka. Wakaona hata kama wakiangalia jua vile limewaka, anasema leo kuna baraka, wakajua mambo ya Mungu. Lakini hapo chini Biblia inasema wakaenda wakakosana na Mungu. Haleluya! Sasa watu walipokosana na Mungu hawakukubali kama wamekosana na Mungu, hawakubali kama wamewachana na Mungu. Waliendelea kusukumana kwamba wanamjua Mungu, lakini sheria za Mungu hawastaki kuzifuata. Hebu endelea hapo chini.
10. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika tabu na chuma, kwa sababu waliasi maneno ya Mungu.
Hapo hata usiende mbele. Unaona sasa, hawa watu walikuwa ni wazuri, kanisa lilikuwa nzuri kabisa. Roho wa Bwana alikuwa anatembea kwa njia iliyo ya ajabu. Viwete walikuwa wanainuka bila hata kuwekelewa mikono. Neno la Mungu linahubiriwa, Roho wa Bwana anashuka, miujiza inatendeka. Musa alipokuwa akizungumza, Mungu alikuwa anashuka na wingu, alikuwa anashuka na moto. Hapo kulikuwa kunatetemeka. Mungu alikuwa anazungumza, na alipokuwa anazungumza, Musa anauliza, leo hawa watu wamenilalamikia. Mungu anamwambia kuja hapa. Wanasemaje? Hai, wamekula amana sana, wanataka nyama. Oh, waambie saa 12 mwende huko, mtapiga upepo wa kisulisuli, nitaleta kware, watakula nyama, lakini waambie wachukue ya kukula leo leo, mtu yeyote asiwache, kwa sababu ya ihehesha watu. Mama hizi utamaliza, atamaliza. Hata mimi niko na wajukuu. Kutoka kufika asubuhi zimeoza, maana walikuwa kuna friji. Lakini announce ya Mungu inasema usiwache, kuleni mshibe basi. Bwana asifiwe sana. Watu wakatembea na Mungu, wakajua Mungu, wakaelewa na Mungu, wakazungumziwa. Hata mtumishi wa Mungu akizungumza, wanajua kabisa kweli huyo ni Mungu amezungumza ndani ya huyu mtumishi. Wakaelewa, hata wakaelewa na Musa, kwajua kabisa Musa amezungumziwa na Mungu. Mpaka wakaanza kuona wingu wakati linashuka, Musa anakimbia, wingu linashuka, anaenda anapiga magoti. Hey, Bwana niko hapa. Ndio waambie watu wako walikuwa wanahitaji kesho kuniona, waambie siku tatu msije leo, kesho na kesho kutwa, kesho kutwa siku ya tatu mkuje tukutane mlimani. Yes sir. Musa anarudi, wingu linarudi. Hai, abonege irundusha sea. Tuliona wingu, Mungu amesemaje? Mungu amesema mjitakase. Na kesho, kesho kutwa, kesho kutwa Mungu atashuka. Kujitakasa yaanza. Mioyo yao hawakuipatia na Mungu, hawakujitakasa. Yani haipendezi Mungu. Wakafuafua nguo hazikutakata. Wanaenda kusimama karibu abenda, ati wanaenda mlimani. Si leo ndio ilikuwa ni si leo naona kama wingu pale ndio Mungu ameanza kushuka. Announcement kwanza, ile mlima yote ikaanza kutetemeka. Wakasema kama hiyo Mungu wako anakutetemesha milima, sisi hatumtaki. Bwana asifiwe sana.
Na moto ukashuka ukaambia Musa, Musa akaambiwa na Mungu, hawa watu hata uliwaambia waende kujitakasa, hakuna chochote wamefanya, hata hawakufanya chochote. Kwa hivyo waambie hata hiyo mlima wasisonge karibu, watakufa. Haleluya! Kwa hivyo Waisraeli walikuwa wameelewa Mungu, na si Waisraeli peke yake, hata mwanadamu yeyote atakayemwamini Mungu na kusonga mbele za Mungu na kumwelewa Mungu, Mungu atamfanyia ile kitu anataka. Haleluya! Wanasikia watu wanataka kwenda ng'ambo. Wewe huyo Mungu unamwelewa, unayemuomba unamwelewa, umefundishwa neno la Mungu ukaelewa. Wakati huu unapoona shida ziko, watu hawataki neno. Haleluya! Watu hawataki nini? Neno. Watu wanataka maombi. Unaonaga mimi mtu akikuja hapa, mimi namuuliza kitu cha kwanza, pengine uko na haraka, maana wanaelezwaga huko nje. Wewe ukienda huko ukiambiwa uko na haraka, usiseme uko na haraka, utaombewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Mimi hata naulizaga watu maswali. Wakati wewe unaenda kwa daktari, unapata sheria za daktari, hata kama utashinda hapo uambiwe dawa itakuja patiwa mwezi wa saa 8, sitangojea. Kwa nini kwa Mungu ungojee? Eh? Haleluya. Kwa nini kwa Mungu ungojee? Ama kama ni kwa mganga, hata waambiwe mganga ameenda kuchimba miti siku miti nini mlima Kilimanjaro, sitangojea kwako rahe, sio ngojea. Kama mwingine alikuja hapa, wewe utakuwa mtu kabisa, taka ukue kama miti, si miti ya Kilimanjaro. Apelekwa miti ya Kilimanjaro huko, akakachanjwa akachanjwa akachanjwa na miti ikachanjwa, maji ya miti ya Kilimanjaro ikawekwa kwa damu na damu ikawekwa kwa miti ya Kilimanjaro. Ah, nini? Na watu wameenda mbali. Bwana asifiwe sana. Sasa kweli alienda mbali, ni sawa, alikuja akaoa na harusi, lakini sasa ikawa shida. Miti ya Kilimanjaro iko kwa mlima, ile miti inavumishwa na upepo. Akizungumza na bibi hasikii, maana ile upepo hata kama anapiga simu akwamba veruga, mwanamke ameenda kishushe, hello my baby, Bada bada bada, kwa nini mbele credit chako tapiga saa ingine, maana ile miti inafanya, maana miti iko yeye mwenyewe ni miti, ameunganishwa na ile miti ya Kilimanjaro. Unafikiri wote mwezi akizungumza na mtu sawa na koja bada bada, manake yeye ni miti mtu na mtu miti. Watu wameenda mbali. Wanasema yeye ni mtu miti na miti mtu. Hebu ndani anao ile upepo ikivuma sana, sasa inaweza mbeo, anavaa sweta, anavaa kaputi, anavaa koti, anavaa soksi tatu na hasikii baridi nini joto. Uko chini. Wewe bwana sikia hivyo. Ndio sikia hivyo yata. Hai niko sawa. Ako milimani. Uko na mtu hapa lakini kumbe ako Kilimanjaro. Hebu endea hapo chini.
11. Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau sheria lake aliye juu, hata akawaadhili moyo kwa tabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa hebu rudi hapa nyuma kabisa. Hapa hapa kuni.
10.
Ndio upate answer.
Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika tabu na chuma,
Hapo. Hapo sasa wamefungwa wapi?
Wamefungwa katika tabu na chuma.
Sasa ukiona mtu yeyote katika ulimwengu wa kiroho amefungwa kwa chuma, kazi yake ni kulalamika. Na kama umefungwa kwa chuma, kama ukoo wenu ilifungwa kwa chuma, na ilifungwa kwa chuma kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, ni watu wa Bwana Ukaso. Sisemi ati hawana Bwana Ukaso, wako na Bwana Ukaso sana. Hata wengi ni wazee wa kanisa, hata wengi ni wahubiri, hata wengi ni waombezi, lakini waliasi sheria ya Mungu wakafungwa. Bwana asifiwe sana. Wakafanya nini?
Wakafungwa.
Wakafungwa katika chuma. Na kama hiyo ukoo imefungwa katika chuma, vifo kwao haikosi. Na niweke Bwana Ukaso. Haleluya.
Amen.
Unapata? Na kama hawa watu wamefungwa kwa chuma, kwa mwaka wanazika mara ngapi? Na hivyo wako makanisani. Ndio nataka uelewe sasa, nikuvute nyuma uelewe mambo ya madhabahu vile inatesa. Hawa watu si kwamba si watu wa Mungu, lakini kuna mahali wamefungiwa. Na kama wamefungwa hawa watu katika maagano yao na mapatano yao ya maagano yao ya ukoo wao, hawa watu mwezi wa 8 lazima wanazika. Na katika maagano yao ni register kwamba mwezi wa 8 wanazika mtu aliyeoa na anawacha mtoto, bibi yake anawacha mtoto na mtoto wa miezi ngapi? Ujue hawa watu wamefungwa tena kwa chuma. Sema mwangu nashtuka. Na kufundisha uweze kuelewa, maana watu wanasema yaliisha msalabani, lakini hapa Biblia inasema kwamba kwanza hapana jua alifurahia Mungu vizuri kabisa, si ndio? Na wakamshukuru sana. Lakini hapa chini wanasema nini? Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na katika chuma.
Chuma.
Sasa kama huyu mtu amefungwa kwa chuma, haleluya, hata kama ni msichana ameolewa, sasa amefungwa hapa na chuma, mali ameolewa, ataenda akufiwe na Bwana katika ukoo wao, si amefungwa tena kwa taabu.
Amen.
Ha? Si kama nazungumza na mtu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ama huyu dada akiwa ameolewa, yule bwana atakuwa pombe chakari. Huyu dada alikuwa amefungwa, waliasi maneno ya Mungu na wakafungwa. Ndeke Bwana Ukaso, si ati Bwana Ukaso hakuna sana, Bwana Ukaso sana, na uniformu nyingi sana za kuimba, za kufanya nini, lakini kufungwa amefungwa. Sasa shida ambayo inapatikana na mtu wa huko kwa mataifa, hiyo shida sasa iko ndani ya kanisa. Na kwa sababu hawa watu wamefungwa na wameasi maneno ya Mungu, ndio unakuta saa hii kanisa utalikuta hata kama ni mitindo inayopigwa kanisani ni mitindo ya huko. Halo? Eh? Ati praise and worship. Nini? Suruali za mchezo, alafu na vichakachaka zingine kama hizi. Eh? Ati mnamwimbia Yesu. Yesu gani huyo? Haleluya. Yesu gani? Tuelezane ukweli. Huyo ni Yesu gani? Ya praise and worship, ya kuomba, ya kuimba na masuruali ya nini inaitwa bukta. Alafu na skati za mchonga chonga na mlei.
Bwana asifiwe sana. Na tena warudi wajichorechore, na hivyo wako kwa madhabahu ya Mungu. Hapo kuna Mungu atashuka. Biblia inasema kwamba walifungwa kwa chuma, na kama walifungwa kwa chuma watakuwa ni watu wa kutangatanga. Kama walifungwa kwa chuma watakuwa na magonjwa ambayo haiponi. Haleluya! Hakuna magonjwa ambayo haiponi katika neno la Mungu. Lakini kwa sababu ya kuasi kwa watu wa Mungu, Mungu akaondoka katika madhabahu. Mungu akakataa kuponya watu. Mungu akakataa kuzungumza. Watu wakaanza kuzungumziwa na mizimu. Rewaga ng'ombe sasa, mtaua hizo ng'ombe sasa, na shida haitaisha. Halo?